Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni mkuu wa wilaya ya Nkasi, na leo niko mbele yenu ndugu waandishi wa habari kwa sababu tuna jambo ambalo ninadhani ni muhimu sana tukifahamishana lakini pia tukikumbushana. Kwa hiyo nimewaita ili tuweze kuzungumza kidogo kuhusiana na hili jambo ambalo ni nyeti sana. Na kabla sijaanza, inawezekana hapa kuna wengine wafahamu tunazungumzia nini. Nitamani sana tusikie kidogo ambacho nakizungumzia, ambacho nataka nikizungumza, alafu tuweze kuzungumza. Kwa hiyo nita play video ambayo ilirekodiwa tarehe 24 mwezi wa 10 wilaya Nkasi, kata ya Korongwe, ambapo tutamuona ndugu Lema akihutubia mkutano wa hadhara na akatenda jambo ambalo ninadhani ni msingi, ni muhimu sana kwa jamii kufahamu, ili tuweze kukumbushana wajibu wetu na tuweze kujua way forward ya hili jambo, tunaweza kuliepuka vipi baadaye ama tunaweza kulifanyaje. Kwa hiyo nita play video ya dakika 4 na sekunde 43. Nitaomba tu mnivumilie kwa sababu nataka isionekane kwamba tumeiedit, tumeikatakata. Tutazungumza, tutasikia vitu vyote ambavyo amevizungumza kwa muda huo. Na kwa sababu ni video, nitaomba ni hapo, si mnaona? Nitaomba ni play.
Nasikia hapa kero, nimeona kwenye karatasi eti kuna kero mojawapo mtendaji anawatisha. Kuna wanaume hapa? Wanaume? Wanaume? Mtendaji. Mwenyekiti wa mkoa, tuheshimiane. Hizo kero siku nyingine msiniletee bwana. Hapa kuna wanaume hapo, mnatishwaje na mtendaji? Mheshimiwa Lema, hapa kero nyingine mtendaji anatutisha, anatusumbua sumbua. Mtendaji? Mueni huyo. Mtendaji. Wanaume? Hivi mko serious nyinyi? Mnanisomea mimi risala, mtendaji anawapiga mkwara? Man, sikiliza man, kweli wa kiume. Mtendaji.
Nafikiri mmesikia. Mtendaji muweni huyo. Mtendaji anawatishatisha. Mtendaji hapa kuna wanaume. Wanaume mpo. Siku nyingine msiniletee haya maneno. Kwa hapa kwa jamani kuna wanaume hapa, mtendaji anawatatisha, sema muue huyo. Sasa ndugu zangu, nimeomba tukutane hapa kwenye mkutano huu kwa ajili ya kuzungumzia jambo moja kwa udharura kulingana na uzito wake, kwa sababu linagusa hatima ya uhai wa mtu na hali ya usalama, maisha na amani ya watu katika eneo husika ndani ya wilaya ya Nkasi. Hali hii imetatiza baada ya kauli za kuchochea na kuhamasisha watu kuuana zitolewa hivi karibuni. Mnamo tarehe 24 Oktoba 2023, baadhi ya viongozi, wanachama na wafuasi wachache wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walifanya mkutano wa hadhara katika kijiji cha Korongwe Forodhani, kitongoji cha Fipa, kata ya Korongwe, wilaya ya Nkasi, ambapo kwa makusudi waliamua kutumia hadhara hiyo kutoa kauli za kuchochea vurugu za umwagaji wa damu, kuhamasisha mauaji na kutishia hali ya amani na usalama katika eneo hilo kwa maslahi wanayojua wao wenyewe. Katika mkutano huo, mmoja wa viongozi hao wa Chadema anayejulikana kwa jina la Godbless Lema alisikika na alionekana akitoa kauli za kuchochea mauaji kwa kuhamasisha vikundi vya vijana na wanaume wa chama hicho wakatisha uhai wa mtendaji wa kijiji ndugu Daudi Ismaili. Tunapozungumza hapa muda huu, hali ya usalama katika eneo hilo na uhai na maisha ya ndugu Daudi Ismaili yako shakani. Tangu siku hiyo kumekuwa na sintofahamu kubwa kutokana na vitisho vya kutishia maisha yake ambavyo Lema alivyoelekeza viongozi na wanachama na wafuasi wake. Ndugu waandishi wa habari, nitumie mkutano huu kusema wazi kuwa mkutano huo ni mwendelezo wa watu hao wa Chadema kutumia vibaya fursa Aliyotoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kurejesha mikutano ya hadhara ambayo inapaswa kuwa nafasi yao ya kunadi sera zao kama wanazo kweli. Lakini badala ya kutumia kujinadi na kutangaza, wamegeuza kuwa ni mahali ambapo wanatukana mamlaka, wanatukana viongozi wa nchi. Ukiwasikiza vizuri na kuwaelewa, wanatusi na kuwakebei na kuwabeza na kuwatweza Watanzania na nchi yetu kwa ujumla. Na yote imetokana na ukweli kuwa hawana tena ajenda wala hoja za maana za kujenga ushawishi kwa wananchi. Hicho ndicho kilichotokea wilayani kwetu Nkasi kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na inayofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo yanayogusa na kubadilisha hali za watu katika wilaya yetu. Walipofika Nkasi hao au watu wa Chadema wakakosa ajenda, wakaishia kutoa kauli na maelekezo kwa wafuasi kufanya mauaji. Lakini pia kauli hizo za kuhamasisha mauaji zilizotolewa na viongozi wa Chadema kwa mara nyingine zimesadifu kabisa hoja ambazo zimekuwa zikielekezwa kwao kuwa chama hicho kinafuga vikundi vya kufanya vitendo vya utekaji na mauaji, kama ambavyo aliyewahi kuwa kiongozi wao wa juu kabisa amekuwa akinukuliwa akisema kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Ndugu wanahabari, kutokana na sintofahamu inayomkabili ndugu Daudi Ismail na hatima ya uhai wake dhidi ya vikundi vya vijana na wanaume vilivyoelekezwa na Godbless Lema kumuua na hali ya usalama wa majukumu yake na eneo la kijiji hicho, nimemwagiza OCD wa Nkasi kuchukua hatua za kisheria mara moja, kufanya upelelezi dhidi ya uchochezi wa mauaji aliyofanya Godbless Lema na kuhatarisha uhai na maisha ya watu na hali ya usalama katika eneo letu, hali ambayo inakwaza juhudi za wananchi katika kujishughulisha na shughuli za maendeleo. Ndugu zangu, jambo hili ni kubwa sana. Sisi ambao tunafanya kazi kwenye maeneo ambayo ni ya mipaka, tunapopata tishio la usalama kama hili linalofanywa na kiongozi mwenye ushawishi ambaye anatumia vibaya ushawishi wake kiasi cha kuweza kutishia, kuwaelekeza wafuasi kumuua mtumishi wa serikali, hali hii inafanya shughuli za serikali ziweze kusimama kwenye maeneo hayo. Na tunapokuwa na watendaji ambao wana hofu na maisha yao, tafsiri yake ni kwamba wanashindwa kuwajibika vizuri kutekeleza malengo ya serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama nilivyoagiza hapo awali, ninaagiza tena OCD na vyombo vingine vya wilaya Nkasi, jambo hili vilichukulie kwa picha kubwa, tutafute majibu na tupate mwelekeo, nini kimetokea, nini kinatokea na kwa nini Godbless Lema amekuja kutoa namna hii, kutoa ushawishi wa kuweza kumuua mtumishi wa serikali. Lakini pia nichukue fursa hii kutoa wito kwa viongozi, tusitumie vibaya umaarufu wetu, tusitumie vibaya nafasi ambazo tunazo kwa ajili ya kufarakanisha maisha ya Watanzania. Nimesema hapa, Lema atafutwe, ahojiwe na vyombo vya ulinzi na usalama vinavyohusika na shughuli hii ambao ni polisi, na nishatoa maelekezo hayo kwa OCD kwamba na ambapo tunasema atafutwe, lengo ni pia ni kumtendea haki, lengo pia ni kumtendea haki, kwa sababu kuna mtumishi hapa, kuna mtu hapa ametoa kauli ya yeye atishiwe kwamba auawe. Sasa lazima sisi kama vyombo wajitafakari vya kutosha, atafutwe pia, kama atasikilizwa, atahojiwa, tuangalie kwa kina ambacho kimetokea, kitu ni kitu gani. Kwa mimi msimamo wangu ni kwamba nimuuliza OCD, Lema atafutwe, tupate majibu ya hiki ambacho kimefanywa. Kama vyombo vitasema kwamba Lema alipatia, basi. Kama vitasema kuna kesi ya kujibu, ni wao. Lakini mimi kama mwenyekiti ni ambaye nimekabidhiwa mamlaka ya kusimamia usalama wa wananchi wa Nkasi, ninaamini kwamba Lema anatakiwa atusaidie kwenye hili jambo, na hayo ndio maelekezo yangu, na sio swala la kumchukia mtu. There's nothing personal, wala hakuna jambo la maumivu, no feelings here. Ni wajibu kama Mtanzania, ni wajibu wetu kama Tanzania, atusaidie. Alikuwa na maana gani? Kuna nini? Na vyombo pia vitusaidie, kuna nini hapa? No feelings here. Ni kazi na ni wajibu kama Tanzania, wala sio swala kwamba sijui mara umeleta hoja hapa ya zamani kwa Chadema. Hakuna hiyo hoja hapa.
Wala sio swala sijui la serikali against Chadema. Hili ni swala la maisha ya mtu, ambapo naamini Watanzania wote kwa ujumla wetu kama Watanzania tunapaswa kukemea. Imagine angekuwa ndio mtoto wako anaambiwa hivi kwenye crowd kubwa kama ile, alafu ule mwambao wa Ziwa Tanganyika kila siku tunahangaika nao sisi, tunahangaika nao. Unaweza kusema hiki kitu kidogo, mtendaji anayefanya kazi kwenye mwambao wa Ziwa Tanganyika. Tunajua Kongo kuna hali gani kule, hizo nchi za kule kuna hali gani. We all know that. Anything can happen. Chochote kinaweza kutokea. Kule tunapambana na wahamiaji haramu, wengine wamekimbia vita huko. Kuna mambo mengi. Sasa kiongozi anaposema muweni hivi, tufanye mtendaji na makosa kama walivyomripotia, jibu ni kumuua. Yaani hiyo ndio thinking kwamba mtendaji yule sasa basi auawe. Watu wakiwa nchi wataua watu wangapi sasa? Yaani sasa ndio chama mbadala hicho. Yaani ndio chama hicho sasa wanaposema kwamba CCM haifai, CCM itoke madarakani, CCM imeshindwa. Sasa wao ndio wanaweza kwa kuua mtendaji. Yaani ndio wameprove kwamba wanaweza sasa kuongoza nchi. Mimi kwa kweli mtu anayeshabikia Mungu tu aendelee kumtia nguvu huyo mtu. Kama kuna mtu anashabikia jambo hili, Mungu aendelee kumtia nguvu huyo mtu. Maana atakuwa ni mtu mwenye kipaji cha kipekee yake. Naam.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.